Kunichanganya akili yangu. Nyie kina nani?
Sasa mume wangu, mume wangu, sasa kuna tatizo gani?
Msiniambie chochote.
Mbona unatoa vitu vya Pacome lakini?
Nyie mnanichukuliaje mimi? Yaani nawapa kila kitu alafu mnafanya uzembe. Muone ajifanya mwema, kumbe ni mbwa mwitu ambaye umekuja kuharibu maisha yangu.
Baby, lakini wewe umenielewa tu vibaya. Mimi yule pale rafiki yangu.
Muone anavyonidanganyia. Yaani unafanya upumbavu wako na kufumania huko na mwanaume wako, unaniona mimi bwege. Sikia, chukua kila kilicho chako uondoke kwa huyo bwana wako.
Bwana yake tena?
Amna, mimi yule sio bwanangu, mimi yule rafiki yangu, classmate yangu yule tumesoma wote. Sema tu yule amekaa sana huko na nili Marekani, kwa hiyo mambo yake yale ya kizunguzungu tu.
Unamsikiliza alivyokuwa muongo. Hivi ananichukua unanichukuliaje mimi?
Kweli tena mimi unanionea, mimi hata sio bwanangu yule.
Kwa unanichukuliaje? Unabeti mapenzi kwangu, si ndio? Kuanzia leo mimi sihitaji mwanamke yoyote. Wewe na mwenzako chukueni kila kilicho chenu muondoke. Mimi niko single, hata majirani wajue niko single.
Yaani mimi sijakuelewa mume wangu. Majirani wajua kivipi? Na kwanza kwa nini uwafaidishe majirani? Na kwa nini ujaze watu? Eh? Alafu jambo alilofanya Pacome, mimi na nahusika vipi hapo? Na mimi nahusika vipi hapo? Mbona mimi sikuelewi mume wangu?
Unaogopa majirani kujua leo hii vitu ambavyo mmefanya kwangu mimi hamuoni? Mmenidhalilisha vibaya mno, mmenipokonya hela hadharani mbele za watu. Mimi naonekana kama mmebwege, sina akili, watu wananicheka. Nyie kwenu furaha, mnaburudika, si ndio? Mmelamba dume.
Kupenda na wapenda sana, ila vituko mnanichanganya. Kuna muda nakata tamaa, nifanye nini? Nimeshazama.
Mgeni huyo. Ah, vipi tukapo?
Sister, unamfahamu Mfalme Mahaba?
Mfalme Mahaba? Ndio nani tena?
Hivi yule jamaa aliwezaje kuimudu ndoa yake? Kwa sababu ni mfalme, alikuwa anayesifika kwa mahaba, kwa sababu ana wanawake wengi, lakini alikuwa akiwapenda, akiwa akifurahia ndoa zake. Aliwezaje?
Labda mwenzako alikuwa anawekeza akili zake, huku anawekeza mapenzi, huku anawekeza kazi. Sasa wewe akili yako yote umeiwekeza sehemu moja kwenye mapenzi, utafanikiwa kweli?
Mimi na ndoa ni basi. Kuanzia leo hii sitaki mwanamke, sitaki ndoa, nataka ni focus kwenye maisha yangu. Unakumbuka nilikuwa na ndoto za kujenga ghorofa? Sasa leo hii nitapambana nipate pesa nijenge ghorofa.
Hawajakukosea wanawake wote. Huwezi kuchukia dunia nzima kwa sababu ya wanawake wawili. Wewe ulichokosea akili yako yote uliiwekeza kwa wale wanawake na kushindwa kufanya maisha yako. Chamlima, wekeza akili yako kwenye kazi, ufikishe malengo yako. Mbona utapata tu mwanamke wa kila aina na utapata mwanamke mwenye hadhi yako na mwenye msimamo na wewe, eh? Yaani kinachokutesa akili yako yote uliiwekeza kwa wale wanawake wasiokuwa na huruma.
Ndoa yangu imeota miba, kila nikiwa nayo karibu inanichoma kama maji yashanifika shingoni, kiasi kwamba sasa hivi sitaki tena mwanamke, nimeamua kurudi nyumbani. Kwani huyu Pacome anajiona nani? Anajikuta nani kwenye hii dunia huyu Pacome?
Anajikuta Pacome mzee wa chenga nyingi.
Ananivuruga kushoto kulia, anafanya anavyotaka. Mwanamke wa mtu kabisa yupo na mwanaume mwingine, inawezekanaje?
Yule Pacome na yule mwenzie waache pale kama walivyo. Wewe kaa hapa, amka asubuhi, kafanye kazi, kapambanie maisha yako, pambanie afya yako. Chamlima urudi kama alivyokuwa Chamlima wa zamani, kama walivyokupenda. Alafu utakuja upate mwanamke wa saizi yako na mtafanya maisha. Wale ambao achana nao.
Yaani kale kapacome kanajikuta Malkia Elizabeth. Kanajiona kazuri kuliko wanawake wote duniani. Sawa sawa.
Kupenda na wapenda sana, ila vituko mnanichanganya. Kuna muda nakata tamaa, nifanye nini? Nimeshazama.
Mwenzenu mtaniua mie, mtaniua, mtaniua jama, wake zangu mtani
Vipi? Vipi?
Basi mwenzako anahangaika na kutafuta na kalio huku huku. Labda utatokea huku, kumbe umetokea huku. Baby bwana, mambo.
Una lolote, sema umenimisi basi. Ni nusu langu tu. Vipi?
Hali si shwari.
Nini tena?
Mambo magumu. Yaani huko nyumbani nikimenuka vibaya mno. Bwana yule amecharuka, hataki kuelewa chochote huko ndani. Na hapa ninavyoongea ndugu yangu nimefukuzwa mle ndani, mimi sitaki kuonekana, nimeambiwa niondoke.
Kuna maana ndo tunataka tuende nyumbani au vipi sasa? Mbona sikuelewi?
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Nimekuita tu ili nikwambie kwamba inabidi tuwe na tahadhari sasa hivi. Yaani ninachomaanisha usinipigie simu, usinitafute mpaka mimi nikupigie.
Sasa Pacome mpenzi wangu. Sasa vitu kama hivyo, sio unipigia hata simu, unanitumia hata message, unanipigia simu unaniambia mpaka tuitane kwa simu kama hizi kweli?
Nimekumisi sasa, ningekupigia simu ningekuonaje?
Shaanza mambo yako. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kama nakuzingua tuanze geto tukaishi wote.
Unachekesha wewe. Nyumba yenyewe unakaa ya urithi, eh? Bado na mimi tena nije tulundukane humo ndani ni bwa kweli? Ah.
Sasa baby, hata kama nyumba ya urithi, lakini mimi si ndo napoishi pale. Na si ndo nyumbani kwetu pale. Kwa hiyo mimi nikikaa na wewe kama nakula hiki, nafanya hiki, kila kitu tunashare wote. Shida iko wapi?
Haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo tulia kwanza, mimi mipango yangu yote ambayo nimeiset ikae sawa, kila kitu kika vizuri. Mimi muda si mrefu nitaondoka pale kwa Chamlima. Nikishaondoka pale mimi nitaenda nitapanga nyumba, tutaenda tutaishi wote. Sawa sasa hapo nini?
Ya kusubiri subiri, alafu mimi sipendi bwana uone unateswa teswa, unapelekeshwa pelekeshwa, mimi sipendi. Mimi nataka kila tukionana uwe na amani. Kila tunapokutana mimi na wewe uwe na amani. Sawa?
Sawa baby, mimi nimekuelewa. Mwanamke una haya wewe. Unamchungulia?
Nilikuwa nakuchungulia wewe mke mwenzangu uliokosa haya. Mwanamke kutwa unaandawanda mtaani kama nyange nyange, afu unajifanya mstaarabu, nimetulia. Utulie nini kunguru wa Dar es Salaam wewe?
Maisha yangu hayakuhusu bibi. Fanya yako.
Unasemaje wewe? Mimi ananihusu vizuri sana kwa sababu ni mke mwenzangu. Angalia huko kulandalanda kwako usije ukatuletea magonjwa bure. Yamejaa kibao safari hii.
Nendeni mkapime basi.
Nasema nini wewe?
Nendeni mkapime. Umenisikia vizuri.
Unasemaje wewe? Unasema nini? Unasema nini?
Nitakuchakaza. Kamuulize Chamlima wako ananijua vizuri, ananijua A to Z. Nichezee uone.
Unasemaje wewe?
Wewe nikuite bwana nikuite.
Nini? Nini nini nini? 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 Unasemaje wewe?
Visa vya wake wenza, oh, wake wenza kipato kidogo na hudumia kazini mnaleta zogo, kuacha misiwezi, yamenizidi mapenzi, wenzenu mtani wa mie, mtani wa jama, wake zangu mtani wa mie, mtani wa jama, visa vya
Wewe Cham, nini tena?
Hamna dada, mimi niko sawa tu.
Uko sawa wakati kama unagombana, yani kama unapigana na watu.
Sisa, mapenzi yanauma. Mwanamke ambaye nimempenda, nimempa maisha yangu yote, napigana kwa ajili yao. Wakati mwingine sina kitu, lakini niko tayari wachukue pesa zangu zote, lakini namkuta na mwanaume mwingine wanabusiana hadharani, hata ogopi chochote. Nitakuwa katika hali gani? Nataka niyafurahie maumivu.
Ni kweli inauma, lakini kwa kijana kama wewe hufai kufikia hatua kama hiyo, mdogo wangu. Hivi watu wote waliofanikiwa wangekuwa wanaendekeza hisia za mapenzi ziwatawale kama wewe unavyofanya, wangefanikiwa kweli eh? Usingekuwa na maendeleo. Lakini unafanya kitu ukishaona hakina faida kwangu, unaachana nacho, unafanya kazi. Chamlima, hivi unafikiri mawazo kama hayo mwisho wake ni nini? Asilimia kubwa ya watu wanaojinyonga kwa sababu ya mapenzi ni kama Wewe mtu unawaza, unafikia mahali unaona kama sina faida kwenye dunia. Sio kweli mdogo wangu, hayo mambo hayana faida kwako. Kwanza umewaza yamekusaidia nini? Yamekuongezea nini?
Mimi naona Mungu ndo nimkosea nini mimi?
Hatujafikia huko. Hebu acha. Mungu haujamkosea chochote. Ila haya ni mafunzo unapewa.
Ananikosea.
Basi ameshapita.
Unajua sijawahi kuwasaliti hata siku moja. Mimi wananikosea. Wananikosea mimi.
Cham, hebu achana na haya maisha. Achana na maisha ya stress. Pambana, fanya kazi, wekeza akili yako kwenye kutafuta. Wanawake ni wengi sana na kila siku wanazaliwa. Watakuja wenye mapenzi na wenye huruma na wewe. Umesikia mdogo wangu? Mimi sipendezwi na hii hali. Yaani mtu tunakutegemea wewe na wewe leo hii kweli unakuwa katika hali hii. Saa ngapi tutakuwa na muda wa kutafuta hela? Eh? Amka uje kula. Ila na wewe ukiwa unaambiwa watu sio sahihi, unaachana nao. Angalia wanavyokutesa sasa hivi.
Kuna muda nakata tamaa, nifanye nini? Nimeshazama. Mwenzenu taniwa mie, taniwa, taniwa jama, wake.
Mwanamke wa kujifanya king'ang'anizi, kuto kung'ang'ania nyumbani kwa watu. Ungekuwa na kwani usingeondoka, unang'ang'ania kwa watu ili iweje?
Yaani hizo 3,000 tatu ndo nang'ang'ania au kitu gani ninachong'ang'ania?
3,000 unaiona ndogo? Unaiona ndogo? Kama unaiona ndogo wewe, wanawake wenzio wako mitaani huko wanaitafuta hiyo 3,000. Kwanza kwa kipi hasa ulichokuwa nacho eh? Mwanamke unajiona mzuri wewe, kwa uzuri upi uliokuwa nao wewe? Kazi ya kuendekeza umalaya tu, kwa uzuri upi uliokuwa nao wewe? Ndio maana jamvi la wageni, kila mgeni anayekuja mtaani anakuja kukuazima wewe tu.
Hivi wewe jeuri ya kuniambia mimi maneno kama hayo, umeitwa mwanamke unanuka kibeberu hapo ulipo, perfume yenyewe kutambue ni nani? Yaani wewe huwezi huwezi tu, kila kitu huwezi. Ha, nenda mtaa wa pili kwa kaangalie kuna taarifa habari kifo cha mende.
Wewe unachokijua ni kipi hasa? Labda eh? Unachokijua wewe ni kipi? Unachokijua wewe kuto kukaa kwenye kioo tu kwenye dressing table, kazi ya kujichubua tu. Mwanamke una ulivyojichubua, utafika na nasibabu uliyooza. Alafu tunajifanyia najua mapenzi. Kwa mapenzi yapi unayojua? Hayo mapenzi ya kupiga kelele usiku kuchwa nzima mpaka asubuhi. No!
Pole sana ndugu yangu, nilikuwa sijajua kumbe unaumia. Mwenzako kwenye kanga wangu nilikaa nikatulia, nilifanya yale niliambiwa kufanya na nilisikiliza kwa makini kutoka na zilo kama wewe. Hivi kwanza ujiulize tu, toka mimi nimeingia ndani ya ndoa hii, huyo mume umelala naye mara ngapi? Hmm? Wewe uogopi?
Akome, unasemaje wewe?
Wake zangu taniwa mie, taniwa, taniwa jama, visa vya wake wenza, oh, wake wenza, visa vya wake wenza, oh, wake wenza, visa vya wake wenza, oh, wake wenza, visa vya wake wenza, oh, wake wenza.
Umenisikia?